Na hizi hapa ukiziangalia zinafanana lakini hazifanani. Hii hapa ni ya USB 2.0 kwa maana ya kwamba
On a Fuse, it's your techie DJ Smart 255 all the way kutokea SnS Fuse Technology 101.
Sasa nimekuambia kuna kebo aina tofauti tofauti. Kitu ambacho unatakiwa kuzingatia kebo, kwanza ni protocol yake, ni USB ngapi? Nyingi zinakuta ni 2.0. Cha kwanza, cha pili ni interface. Inatumia micro USB, inatumia USB 3, inatumia USB B au inatumia USB A, zote.
By experience, hakuna kitu kinaua simu kama charger, kwa sababu kuna specifications. Inatakiwa charger yako iwe ni GaN charger, ndio charger za kisasa. Kebo yako iwe na eMAX au kama ni kwa ajili ya Apple iwe na MFI certification.
So kama hii hapa, hii ni wrinkle free. Ilivyotengenezwa hairuhusu, haiwezi ikajikunja kunja ikajifunga funga ilivyotengenezwa. Alafu hii hapa tunaita malaya kwa sababu ina type zote. Unaona hii hapa ni lightning kwa sababu ya iPhone, ila ukifungua ukitoa unapata type C. Na huku wanasema pini kubwa au whatever ambayo ni USB A, ila ukitoa ukivuta na yenyewe unakutana na type C. Kwa hiyo kama unahitaji type C kwa type C unakuta. Kama unataja hii hapa unaikuta. Na kama unataka kwa ajili ya kuchajia iPhone unakutana nayo. Hii kwa sababu ya iPhone ni 27 watts, lakini hii ni 60 watts. So it's the same thing huku. Sasa hii inamfaa nani? Inamfaa mtu ambaye ana devices zaidi ya moja, lakini hii ni nzuri sana kwenye gari kwa sababu kwenye gari unakuta kuna wanapanda watu tofauti tofauti na huenda wakahitaji kebo. Kwa hiyo ukiwa na kebo moja, kila mtu mwenye aina ya devices yoyote anaweza akachaji kwa kutumia kebo hii hapa. Then nakuletea hizi hapa. Hizi hapa ni kebo ambazo kama zilizopita, hizi ni braided. Braided cable utatumia utainani mpaka utachoka. Alafu ni type C, ila huku ina type C na ina lightning, kwa maana kwamba unachajia iPhone na unachaji type C ya kawaida, na ni 60 watts. Kuna ya mita 2 na kuna mita 1. Huyu ndo mwenzie na yule ambayo pia kuna rangi ya black ambayo kama utaki something shiny. Sasa hapa kuna kebo za muhimu sana. Kebo hii ni smart kwa maana ya kwamba ina display hapa wattage ambayo inatumika. Na hizi hapa ukiziangalia zinafanana lakini hazifanani. Hii hapa ni ya USB 2.0 kwa maana ya kwamba speed yake mwisho ni 480 Mbps. Ni maalumu kwa ajili ya kuchaji na kutransfer data ndogo ndogo. Lakini hizi hapa ukiziangalia zimefanana lakini ni tofauti. Hizi protocol yake ni 3.2 USB, zinapiga mpaka 20 Gbps. Kwa hiyo kama una hard disk, una SSD au unataka kutransfer faili kubwa, hizi hapa ndo zinazokufaa. Kwa hiyo ukiziangalia zote ni type C lakini zimetofautiana. Unatakiwa uzingatie kama unanunua cable kwa ajili ya kutransfer vitu, hakikisha unachukua USB 3.1 au 3.2. Hizi ni 3.2 na ni braided as usual. Hii hapa same thing ambayo ni 100 watt USB 2.0 kama unavyoona, na ina display yake. Hii ni ya mita 1. Kwa hiyo siku yoyote unaponunua kebo hakikisha unajua unanunua kebo kwa ajili gani na matumizi gani. Kila moja ina aina ya matumizi yake na wapi utumie. Na kama hizi hapa ni nzuri sana kwenye gari as usual, kwa sababu ambaye anatumia Android ambayo ni type C au ambaye anatumia Lightning ni nzuri kwa kuchajia. Hii ni USB 2.0 kwa maana kwamba data yake ni 480 Mbps.
Hizi hapa ni nzuri sana kwa ajili ya kuchajia pamoja na hizi na hii hapa. Ila kama unataka high speed data, unaona hizi zina support mpaka 4K, kwa sababu kuna baadhi ya Type C ambazo zina support display. Type C zote hazisupport display. Hii ina support display ambayo ni 4K, na kama nilivyokuambia inapiga mpaka, okay, huko hawajaandika, mpaka 40 Gbps.
Mimi ninayoitumia ni hii hapa. Sasa hii hapo ukiangalia unaona ni USB 3.2 ambayo ina support 20 Gbps na ina support 8K, na charging speed ukishakuta 3.2 ina charge mpaka 240 watts, na I don't know if you can feel, lakini ni nzito kiasi gani na quality yake ni nzuri kiasi gani. Kwa hiyo mnatakiwa kujua kwamba cable zote hazifanani. Hii ni 3.2 ina support mpaka 8K na charging speed inaenda mpaka 240 watts.
It's your techie DJ Sma 255. Kuna ambacho unakihitaji, una swali lolote, tukutane kwenye comment section au tuma message ya WhatsApp. Kama ukihitaji chochote katika hizi, tuma message ya WhatsApp kwenda 0764 124 124, 0764 124 124. Andika unachokitaka, nenda direct kwa sababu ni namba ya Fuse, kwa hiyo kuna message ya automatic utapokea, lakini andika nataka chaja fulani au nataka cable fulani au chochote. It's your techie DJ Sma 255.
Fuse Tech Reviews. Nini maoni yako? It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Mwana Fuse, kama utaki kupata shida kupata updates zote za Fuse kutoka kwa DJ Sma, iwe ni Fuse Ndinga, Fuse Tech, Fuse Military, X-Files, Fuse Afya, Fuse Adventure, kuna WhatsApp channel ambayo haina story, haina mambo mengi, link zinakuwa zinatupwa pale. Kwa hiyo ukiscan hii hapa,
It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my
Instagram DJ Sma 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Sma 255, Snapchat DJ Sma 255,
TikTok DJ Sma 255. Account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo unazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJ Sma 255.
DJ Sma.
Easy.